Razak anatueleza haya. Razak anasema kwangu ilikuwa ni jeraha kubwa sana kabisa, lakini sikuwa na namna nyingine, ni kupokea. Nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki na akaniambia hata usijali, yani wala hata usijali, uwe na amani. Sasa familia kama familia walipata mshtuko sana kwamba ndugu yao ameamua kujitoa uhai kwa sababu ya mwanaume ambaye anatajwa hapo na wao hawamfahamu, kwamba nimemuumiza, umenichezea hivyo yani. Kwa ni mtu ambaye inatafsiriwa aliumizwa na mapenzi. Yani chanzo cha marehemu kujitoa uhai wake ni maumivu ya mapenzi, kwamba ameshindwa kustahimili na amejitoa uhai. Aliniambia usiwe na wasiwasi, familia wanakufuatilia wapate kujua, lakini usiwe na wasiwasi. Na mimi kwa sababu sifahamiki na familia, yani nakueleza, yani si unanielewa, yani kuhusu mahusiano yetu mimi na huyu msichana. Kwa hiyo hata nafasi ya kwenda kumzika mimi nilienda, mimi sifahamiki na familia yake, marafiki zake mimi wengi siwafahamu, namfahamu huyu msichana mmoja ambaye ni rafiki yake. Na huyu mmoja nilifahamiana naye kwa sababu kuna siku tulikutana sehemu, akasema rafiki yangu anataka kupita akuone, nikasema haina shida. Kwa ndo nikamuona na kumfahamu huyu msichana, lakini wengine sijui chochote. Ananipaga tu story, ananielezea hiki na hiki, lakini unajua mtu kama humpendi, nikitumia hivyo labda itakuwa sio lugha nzuri, yani kama mtu huna future naye au huna mpango naye, unajua kabisa mimi au huyu niko naye tu na bye bye time. Nataka nikwambie, mwanaume akiwa na wewe anajua kabisa wewe yupo kwa ajili ya kama mimi ninavyoeleza, anakuwa hataki sana ufafanuzi hasa wa kukuhusu wewe. Mimi nikwambie, msichana anaweza alikuwa anajieleza hata pay attention kumsikiliza. Aje tu tupige story tu enjoy, anioshie vyombo tupike aende. Kwa sijui yani shangazi yangu sijui nini na nini, hata kuna simuulizi. Unajua mtu anaweza akakwambia mimi sasa hivi mamangu anaumwa nini na nini, ukasikia ukaacha. Lakini kama mwanamke unampenda utamuuliza vipi mama anaendeleaje? Yani mimi simtumii message kumuuliza na siulizagi. Na hiki ni kipimo ambacho msichana ukiwa na mahusiano na mwanaume unatakiwa kupima. Umeraise tatizo lako kwa mpenzi wako, unashangaa hafuatilii chochote. Sio tu mambo yanayohusiana na mambo ya pesa, hapana, sio mambo yanayohusiana na mambo ya pesa. Ni mambo tu ambayo mengine yanahitaji tu ushauri au kumfariji mtu. Na matatizo ya kibiashara, mimi siulizagi chochote. Ni kwa sababu huyu msichana sikuwa nimempenda sana. Nilikuwa ni kama nimemtamani, nimeingia naye kwenye mahusiano. Razaki anasema basi nifanye nini? Nifanye nini? Sikuwa na la kufanya jingine. Ni kama likawa limebakiza doa kwenye moyo wangu, limeweka alama mbaya. Na kumbuka madam ni mmoja kati ya watu ambao walijua kwamba nimepatwa na msiba. Na alijuaje? Kwa sababu alipata taarifa, naona kwa hawa ambao tunakaa nao kwenye apartment, kwa sababu aliniambia nimekuja hapo, nimekukosa, nimeambiwa uko kwenye msiba, umefiwa na nani? Nikamwambia nimefiwa na mtu muhimu sana. Na mtu muhimu sana. Hivyo tulikutana na madam kwa sababu yeye ndo alinitafuta. Nikamwambia hivi, unajua wewe ndio sababu ya situation ninayoipitia mimi, unajua wewe ndio sababu. Akaniambia mimi jamani, nimekosea nini mimi jamani? Nimefanya nini? Sababu ya nini? Nikamwambia unajua wewe ndio sababu ya yule msichana kwenda kujitoa uhai. Akasema unazungumza kuhusu nini? Nikamwambia yule msichana aliyokuwa hapa siku zile, mpenzi wangu alijisikia ndani yake kuugua sana kwa sababu yako. Unafika unagonga mlango na kuambia acha, acha, tutaongea baadaye, lakini nini ulichokuwa unazungumza? Angalia msichana wa watu ameshindwa kustahimili moyoni mwake, amepata maumivu sana na kusema mimi namchezea na nimempotezea muda. Ameenda huko ambako mimi sikujua, ameenda kujinyonga. Madam akasema haiwezekani. Yaani ina maana nasikia umefiwa, ina maana hicho kifo huyo mtu amejinyonga.
Nikamwambia ndio. Akasema jamani, Mungu anisamehe, ni nini hiki kimetokea jamani? Nikamwambia sielewi, nimechanganyikiwa kabisa. Yani nimechanganyikiwa, najiona kama nimepata doa kwenye moyo wangu, najiona kama yani naomba msamaha, Mungu anisamehe. Yani naona kama sikupaswa yani huyu msichana yani kumuonyesha yale mazingira siku ile. Akaniambia nisamee mimi sikuwa najua Razak, nisamee sana. Kwani umekaa naye miaka mingi? Nikamwambia hapana. Akaniambia umekaa naye muda gani? Nikamwambia kama miezi 6 hivi. Akaniambia sasa Razak, mtu umekaa naye miezi 6, kwa hiki kilichotokea aende akajitoe uhai wake jamani, hiki ni kitu gani? Nikamwambia hicho hata ndugu zake, yani rafiki wanashangaa sana. Yani wanashangaa kwa sababu mimi rafiki yake anajua mahusiano yetu. Unaona, ameshangaa na anamjua rafiki yake vizuri. Yani hawezi akaenda kujitoa uhai kwa sababu ya mapenzi. Yani anamjua jinsi alivyokuwa jasiri, kwa sababu mimi sikuwa mpenzi wake wa mwanzo, alikuwa na mahusiano huko mwanzo. Kama alikuwa na mahusiano huko mwanzo hajajua ulimwengu wa mapenzi na aliweza kustahimili maumivu ya kuachwa. Kwa nini sasa hivi mimi nimemkuta ni mdada kabisa aje ajinyonge kwa ajili ya mapenzi? Imeleta maswali mengi sana. Mimi nikawa nazungumza na madam. Madam akasema, una hakika kwamba ni wewe kuhusu swala la mahusiano yenu ndio inaweza ikawa imemfanya yeye ajinyonge? Nikamwambia sasa mtu kaacha na ujumbe, marehemu kajinyonga kaacha na ujumbe na kataja jina langu. Akaniambia pole sana, pole sana, yani sijui niseme nini, yani nimejisikia vibaya sana, nimejisikia hatia na mimi pia jamani Razak, yani nimejisikia vibaya sana. Kwa hiyo alionyesha kuguswa, yani huyo madam alionyesha kuguswa mpaka akatoka na machozi. Akasema unajua, ni mimi nikisikia mtu amejinyonga nashtukaga sana. Yani najiuliza dakika za mwisho alikuwa katika situation gani. Sasa najiuliza huyu dada alikutwa na nini, Mungu wangu. Kwani amewekwa kufumania mara nyingine? Yani ni mara ya ngapi? Labda tafsiri alivyotafsiri kwamba amekufa, yani kuna mwanamke mwingine. Nikamwambia nikwambie hatukuwa na mahusiano serious hivyo. Yani sasa naendelea kumfafanulia huyu madam na kumwambia sije kumpromise kumuoa. Na isitoshe kitu kingine, sio kwamba alikuwa na mahusiano na mimi tu peke yangu, kuna mshikaji alikuwa na mahusiano naye pia. Akasema sasa alipatwa na nini jamani huyu dada maskini? Yani hivyo aliguswa sana. Akaniambia lakini usijihukumu, usijihukumu, watu wana namna tofauti ya kupokea. Nikamwambia ni kweli, ni kweli. Akanitia sana moyo, tukaachana. Mimi nakumbuka mshikaji wangu ambaye nimekueleza pia kwa tunapata time ya kupiga piga story, aliniambia unajua Rasa, kiki kitu kimenifikirisha sana. Yani nimeogopa huyu dada kujinyonga unajua. Nikamwambia hata sielewi. Sielewi. Akaniambia mimi bwana naonaga mtu akijinyonga kwa ajili yako kama ni nuksi. Nakwambia ni nuksi. Nikamwambia kwa hiyo yani unaniambiaje? Akasema yeye yani mtu ajinyonge, unajua zoezi la kujinyonga sio zoezi la kawaida. Mtu ambaye anaamua kutoa uhai wake, huyo mtu sio wa kawaida. Hilo ni jambo jingine kabisa. Ni gumu sana. Mpaka anakutaja wewe, yani mimi najinyonga kwa ajili ya Razak, Razak umeniumiza. Hiyo inakuwa sio alama nzuri. Kwa hiyo yani unaniambia nini? Akaniambia maneno haya. Kuna mtu mmoja twende ukamuone. Nikamwambia ni nani? Akasema mzee mmoja tu kitaa. Nikamwambia yupi? Akaniambia watu wazima wazima waga wanasema waga na ushauri mzuri. Nikamwambia nishauri kuhusu nini? Akaniambia si nimekwambia ni kama waga ni nuksi, yani kama ni mkosi fulani mtu kutoa uhai wake kwa ajili yako. Nikamwambia anaenda kunishauri nini? Akaniambia anaweza kukushauri namna ya kuondoa huo mkosi. Yani isije kaja tena wewe unakuwa na mahusiano na msichana, inaweza ikajirudia tena. Nikamwambia kweli? Akaniambia Inaweza ikajirudia tena. Yani siku utapata msichana utashangaa mtu kajitoa uhai. Nikamwambia okay, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia wewe siku ukiwa free niambie twende, yuko tu kitaa huyu mtu. Nikamwambia poa, haina shida. Kweli mimi kwenye mishemishe zangu nikamcheki mshikaji vipi, akaniambia poa. Kwa hiyo tukachukuana na mshikaji tukaenda, na alisha mtonya huyo mzee. Tumefika pale akaniambia mshikaji wangu huyu, mshikaji wangu sana, mshikaji wangu poa sana. Ndio yule nilikwambia alikuwa na yule mwanamke, alafu yule mwanamke kajinyonga, na hata sio walikuwa wamekaa muda mrefu. Kaambia mshikaji hiyo nuksi. Basi yule mzee akaniambia umekaa naye muda gani? Nikamwambia yani mzee sijui nikuelezaje. Nikamwambia nimekutana naye toka nimekutana naye mpaka tuna ile tukio linatokea, yani sijui hata kama miezi 6 kamili imefika. Akasema muda mfupi. Nikamwambia na nikwambie mzee, mimi najua nazikumbuka siku ambazo tumekutana kwenye masuala ya mahusiano, nakumbuka sio mara nyingi. Na akasema alikuwa anaitwa nani? Nikamtajia majina yake. Akaniuliza na majina yangu na mimi nikataja majina yangu. Akaniambia haya, sasa mimi kuna vitu nataka nikwambie. Nikamwambia ndio. Akaniambia sio kitu kizuri mtu kujinyonga kwa ajili yako. Inawezekana una mdudu ambaye hapendi wewe uwe na mahusiano. Nikamwambia mdudu, yani unamaanisha nini ukisema mdudu? Akasema namaanisha mdudu, yani unajua kuna watu wana wadudu, halafu unakuta mdudu ana wivu, yani mdudu anakupenda wewe tu. Huyu mdudu anaweza akawa wewe humuoni, labda anakujia majira ya usiku. Unaona eh? Unajikuta unaota ndoto mbalimbali ambazo zinaonyesha uko na mahusiano mpaka ya kimwili kabisa. Je, unaota ndoto kama hizo? Razack anasema basi mimi nikaendelea kumuuliza huyu mzee hapa kitaa, na kwa maelezo ya mshikaji, yani huyu sio mganga, yani ni mzee mwenye uelewa mambo mengi, yeye mwenyewe anavyosema kwamba sio mganga sio nini. Sasa nikauliza mbona ameniuliza majina? Kama sio mganga niulize jina la marehemu na nini. Akasema huyu sio mganga, sio mganga wala hapa hafanyi ramli, ila anauelewa mpana kuhusu haya mambo. Kwa hiyo habari ya ndoto, mimi ndoto nishai kuota eti. Kwani hizi ndoto sio tu tunaziota tu jamani? Yani unaweza ukaota, yani ukaota ndoto zinatokea. Kuota kwa mfano uko na mahusiano ya kimwili na mwanamke hata umjui, unakuja kushtuka. Si inatokea? Yes, inatokea. Sasa nilimjibu nikamwambia nimewahi, yani nimewahi kuota, sikumbuki, ila nimeshawahi kuota ndoto za hivyo. Sijai kuota. Na mimi nikamwambia anavyojua tu ni masuala tu ya kihomo na nini, naweza ikatokea. Akasema sio mambo ya kisomi hapa. Hii sio mambo ya kisomi nayozungumzia mimi. Unaota, je, ulishawahi kufuatilia labda inakutokea majira gani na majira gani? Nikamwambia mzee siwezi kumbuka. Kwa sababu sio kwamba mimi naota hizo ndoto kila siku. Yaani nikwambie, ila sio kwamba sijawahi kuota, nimeshaota. Akasema basi unaweza ukawa na mdudu mbaya. Akamtafsiri yeye jini mahaba. Yaani unaweza ukawa na jini mahaba. Je, unakumbuka ukiwa umri ukiwa bado kijana kijana hivi unapevuka, hizo ndoto ukuwa unazifuatilia zinakusumbua? Nikamwambia yani ndio maana nimekwambia mzee, hizi ndoto kuota sio kwamba sijawahi kuota, nimeota. Ila kusema kwamba yani ninaziota naziota, yani hivyo naamkaga kwamba nimetoka kuota ndoto. Basi inapita. Inakuja labda nakuja kuota tena siku nyingine hivyo. Lakini Mimi ni mtu ambaye nimekuwa na mahusiano, naendelea na maisha yangu, hizo ni ndoto tu nimekuwa nazibeba kama ndoto. Akaniuliza, ukikutana na mahusiano, yani ukikutana na mahusiano, kwa mfano umevutiwa na mwanamke, nini kiwaga kinatokea? Namwambia, yani kwa mfano nimekutana na mwanamke, naweza nikakutana na mwanamke nikavutiwa naye nikampenda sana, yani vile alivyo, nikatamani labda na umbo zuri. Mimi kuna aina ya wanawake nawapenda nikiwaona wako hivyo, kwa naweza nikavutiwa, ninaweza nikamapproach. Akaniambia ukiwa naye ile shauku uliokuwa nayo mwanzo inaendelea? Nikamwambia inategemea. Unajua, unaweza ukamuona mwanamke ukavutiwa naye nini, lakini ukiwa naye unakuja kuona kumbe zile hisia zako au zile kuhisi kwako, yani unahisi, yani kuna vitu unakuwa yani kama unavipatia hisia, unakuta tofauti na ulivyokuwa unahisi. Si mambo yapo tu, inaweza katokea hivyo. Akasema baadaye unakuta unamuona kawaida na unajikuta unamchukia. Nikamwambia ya, ni kweli. Na nikamwambia hiyo nayo, na sio jana wala juzi, yani hiyo hali mimi inakuaga kwangu. Kwa hiyo hudumu kwenye mahusiano, hii ndio tafsiri nzuri. Nikamwambia ya, na naona labda mimi ni kitu ambacho sijakichukulia serious, sijai kuchukua serious kwenye mahusiano. Akaniambia sawa, na unamhitaji mwanamke wewe ukiwa unamhitaji, sio mwanamke yeye akiwa anakuhitaji. Nikamwambia ndio, kwa sababu mimi niko na busy sana na kazi, so nikitaka kurefresh akili mimi ndo naweza nikamcheki, na naweza nikamcheki yule ambaye naona naweza nikampata leo nikafurahi naye. Akaniambia okay. Akaniambia lakini hivi vitu vyote unanikubalia ndio, unajua hivyo ni vitu ambavyo vinaashiria wewe una mdudu. Yaani wewe una mdudu. Ana wivu. Huo wivu unaweza ukadhuru. Unaona, ukadhuru watu unaokuwa nao. Nikamwambia mimi sijawahi kukutana na issue kama hiyo, yani nikawa na mahusiano na mwanamke na mwanamke akachukua hatua ya kujinyonga, yani ndio mara yangu ya kwanza. Akasema sasa huyu mdudu kadri unavyozidi kukua na wewe unazidi kuwa na shauku na nini, ina maana mdudu anazidi kuwa na wivu. Ana wivu. Naona hao wadudu wana wivu mbaya sana. Ukiwa naye kama hutakuwa makini, unaweza ukajikuta unajidhuru na wewe mwenyewe. Na watu wa hivi pia hawapendi kuoa. Unaweza ukajikuta hadi unafika miaka mingapi upendi kuoa, kwa sababu unaweza ukaota ndoto na ile ndoto ikakufanya ukajisikia vizuri kabisa. Na kuna muda unaweza ukakutana na mwanamke usijisikie, yani ukakutana naye kabisa, lakini usijisikie kufanya naye chochote. Nikamwambia ndio, mimi sometimes natokewa na hiyo hali. Yani naweka appointment kabisa, tunakutana, yani kuna kakitu kadogo tukanaweza kakanikwaza nikakata mood. Yani mimi najua ni vitu vya kawaida, yani jamani, natafsiri hivi vitu ni vitu vya kawaida. Lakini yeye alivyonifafanulia, huyo ni jini mahaba. Akasema huenda ndiye amesababisha umauti kwa huyu, ndiye anaweza akawa amesababisha umauti kwa huyu kijana, kwa huyu binti. Yani atakuwa amesababisha umauti kwa huyu binti. Ndio. Yes. Okay. Unanisikia? Hapo unanisikia? Jamani. Okay. Tuendelee. Nilikuwa na weka mambo sawa. Jamani, mbona najiona kama hunisikii? Okay. Haya. Naamini hapo unanisikia, si ndio rafiki yangu? Okay. Tuta kuja tuendelee.
Tuendelee. Tuko na ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Razak, anatueleza haya mengi katika safari ya maisha. Na Razak anasema basi haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na huyu mzee ambaye anazidi kunifafanulia akinieleza kuhusu habari ya jini mahaba. Nikamwambia nini napaswa kufanya, akaniambia wewe kuna vitu unabidi ufanye, lakini zaidi pia ufanyiwe. Mimi alivyonieleza rafiki yako, mimi sina utaalamu wowote, ila ni mtu mzima, najua mambo mengi na yeye anajua mimi najua mambo mengi. Kwa hiyo unahitaji msaada. Kama unaweza ukatafuta wewe mwenyewe msaada, kama ni familia ukawashirikisha, au unaweza nione mimi labda naweza nikakutafutia mtu wa kukusaidia. Nao watu mimi nawafahamu ambao wana ujuzi mzuri wa kudili na majini mahaba. Jini mahaba anatakiwa atolewe. Kama una jini mahaba usimwache akabaki kwenye mwili wako, kwa sababu kitu kimoja ambacho anaweza akakufanyia jini mahaba hata ni kuziba pia riziki zako. Yani sio kitu kizuri kuwa na jini mahaba. Atakufungia riziki zako, lakini pia atakufanya usidumu kwenye mahusiano. Wewe unakuwa ni mtu wa kustruggle tu, kila unayekutana naye yeye lazima anakuumiza. Kwa hiyo uta experience maumivu makubwa sana ya mahusiano kwenye maisha yako, na adha nyingi sana utakutana nazo. Kiufupi atakufanya uishi bila furaha. Kwa hiyo ni mdudu ambaye anatakiwa atolewe. Utaanza kuleta umasikini pia kwa watu ambao unakutana nao, hata kimwili. Unakutana na mtu alikuwa na kazi, atafukuzwa kazi, atapata majanga, atanot kabisa kwamba toka nimekutana na huyu kaka mambo yangu yamevurugika, na sababu nyingine nyingi, lakini ni mdudu ambaye anabidi atolewe. Kwa hiyo kuna namna ya kutoa jini mahaba. Mimi nilimwambia nimekuelewa, na kama msaada unaweza ukanisaidia mimi haina shida. Nafikiri labda tutachukua namba yako pia. Akaniambia usiwe na wasiwasi, jini mahaba ni hivi ni vitu ambavyo watu wengi wanateswa navyo, lakini hawajui. Wanaishi, wako ndani ya ndoa, wengine wako kwenye mahusiano, wengine wako kwenye shughuli zao wanafanya, lakini wako wanasongwa na huyu jini mahaba na anawatia umaskini huyu jini mahaba. Kwa hiyo ni kwa kumtoa. Kwa hiyo usiogope ukaona kama ni kitu cha ajabu, hapana. Nikamwambia sawa. Kweli tulipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu. Mimi nilimwambia rafiki yangu, okay. Mimi nilimwambia rafiki yangu, nilimueleza rafiki yangu nikamwambia, yani kuna vitu huyu mtu ananiambia ni vya ukweli. Akaniambia ni vizuri pia uka Google na wewe mwenyewe uone dalili za mtu mwenye jini mahaba. Na tulikuwa na mshikaji na tukagugo tukaona. Nikamwambia yani unajua hivi vitu sio kwamba sijui, lakini sijawahi kufeel kwamba mimi naweza nikaa na jini mahaba kweli jamani. Akasema ndo hivyo sasa, ufafanuzi ndo huo hapo, kama tunabeba ili tulibebe. Kuna vitu vyenyewe vimetajwa hata mimi naona kama vinanihusu. Sasa sijui na mimi na jini mahaba sijui. Tulizungumza hivyo, lakini mimi nilirejea kwenye maisha yangu ya kawaida nikingoja huyu sasa aje anitafutie opportunity, yani nafasi ya kukutana na huyo mtu. Lakini alinipigia simu, madam, vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia kidogo naendelea vizuri kidogo. Akaniambia I wish tuonane, nataka tuongee. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia yani kuna mkopo wa nje nje, yani huu ukishindwa basi ni wewe umeshindwa. Nikamwambia mkopo? Akasema yani kuna mkopo wa nje nje. Nikasema hapana, lazima nimwambie Razak kuhusu mkopo. Nikamwambia ni benki ndio wanakopesha mkopo wa nje nje, maana yake nini? Akasema sasa ndo tuonane, wewe unapenda sana kuongea kwenye simu, ndio tuonane tuongee. Nikamwambia sawa. Kweli tukaonana naye. Akaniambia vipi, mbona kama uko down kweli? Nikamwambia hata siko sawa. Akaniambia bado yale mambo yanakusumbua? Nikamwambia yani yale mambo yasinisumbue. Yale mambo yasinisumbue kweli, yamenisumbua sana. Akaniambia unabidi umwachie Mungu. Nikamwambia ni kweli.
Ni kweli unavyosema na napaswa kufanya hivyo, lakini nimeona nianze kufuatilia hili jambo. Unajua nimeambiwa kwamba mtu kujinyonga kwa ajili yako ni kama mkosi. Akasema yes, hata mimi najua kama sio kitu kizuri. Nikamwambia yeye, nimetoka hapa, kuna mshikaji wangu, nikamtajia mshikaji wangu na anamjua mshikaji wangu na mshikaji pia anamfahamu huyu madam. Nikamwambia nimeenda kwa mtu mmoja hivi, yani mtu mzima tu mwenye maarifa mengi. Nimefika pale nikamueleza situation ambayo mimi imetokea kwangu. Unajua kaniambiaje? Kaniambia na jini mahaba. Madam akacheka. Wewe una jini mahaba? Kwa nini anakuambia hivyo? Nikamwambia yeye ananiambia hivyo kwa sababu gani? Ananiambia hivyo kwa sababu ananiambia kuhusu ndoto nazoota, kwamba naota niko na mahusiano ya kimwili, kukutana na mwanamke kwa afu unaanza kumchukia. Yani ulimpenda mwanzo, ulimfurahia mwanzo, lakini baada ya muda mfupi unakuwa umtaki, yani unamchukia, yani hutaki hata kumuona. Hiyo pia ni mambo ya jini mahaba. Kwa hiyo ameniambia kwamba anaweza akanitafutia mtu akanisaidia. Akaniambia Razak, huyo mbabu wewe unamjua? Nikamwambia ni Akasema ni bora hii issue umwambie mama. Yani tunapita kwenye changamoto ni kweli, lakini habari za kuanza kusema rafiki yangu nipeleke, rafiki yangu nipeleke, ndio tunawaamini marafiki zetu, lakini isiwe mambo ya kupelekana kwa waganga, sio mambo mazuri. Na kama mtu anakupeleka mahali, akupeleke kwa nia njema. Kuna watu wengine wanapelekana kwa hao watu, wanajikuta hao watu wanakuwa sio watu wazuri. Sasa nilimsikiliza and I don't know kwa nini nilimsikiliza huyo madam kwa utulivu alivyokuwa ananiambia, na akanishauri sana habari kumshirikisha mama. Akaniambia kuna vitu unaweza ukaficha lakini huwezi ukamficha mama. Mimi nikamwambia mimi sitaki kumwambia mama kwa sababu sitaki apate stress. Akaniambia najua, lakini msaada wa kweli utapatikana nyumbani. Niamini mimi Razak. Usikubali tu watu wakubeba wakupeleke sehemu kwa maisha ya leo. Ukimwambia mama, mama ye atajua anakusaidia katika hili. Mama atakuwa na njia sahihi za kukusaidia katika hii changamoto. Unajua hicho kitu pia kikakriki kichwani kabisa, kwa sababu mimi nyumbani tuna mahusiano mazuri sana na mama, na naweza nikamshirikisha hili mama, nikamwambia bwana, mimi nimekutana na mtu kaniambia situation 1 2 3, mama anaweza kanisaidia. Kwa hiyo yeye akanishauri sana, akaniambia usipende tukutane, tule chakula, tunywe pamoja, tufurahi, lakini usipende kushia mambo ya deep kama haya na watu. Mimi sitaki kujaji kuhusu rafiki yako. Mimi nazungumza hivi kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Tunaweza tukawa tuna migogoro, lakini sisi ni ndugu. Nazungumza hapa mimi kama ndugu yako. Mama ndo mwenye kutoa msaada wa ushauri katika hili jambo. Nikamwambia nimekuelewa. Umenielewa? Nikamwambia nimekuelewa. Naomba umshirikishe mama. Nikamwambia sawa. Razak anasema haya yalikuwa ni mazungumzo yangu kati ya mimi na madam, na amenishauri vizuri. Si unaona vile alivyonishauri, nimweleze mama. Naona ataweza kunipa ushauri mzuri zaidi. Si ndio? Ndio. Basi nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza kwa muda huu. Nitarejea hivi punde, hivi punde tu, na tutasogea mbele zaidi. Ndio. Ehe. Naona yes, tunazungumza kuhusu maisha msikilizaji, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio. Razak anasema basi haya ndio yalikuwa ni mazungumzo yetu na Madam Ali. Tunaweza tukaongea kana hivyo. Ulishawahi kusikia za njoo kwa njoo nyumbani? Mimi si unajua mambo ya kusema naongea uje nyumbani. Nikaambia sawa mama, lakini usitishwe, hivyo vitu vinasumbua watu wengi sana. Nikamwambia nimekuelewa. Kwa hiyo alinipigia simu madam akaniambia vipi? Nikamwambia tumeongea na mama. Mama ananiambia niende nyumbani, sijui njia za kuweza kutatua ile changamoto ni mambo ya kumrejea Mungu. Akasema ni ushauri mzuri. Mama anajua vitu vingi na hawezi kukushauri kitu ambacho anaona hakiwezi kufanya kazi. Lakini nikwambie Razak, siku zile tumeachana, kuna ndugu yangu, I don't know ni kuelezeaje, ni mtu ambaye nimemfahamu kwenye masuala ya mapambano tu ya maisha.
Nilimuuliza kwa sababu najua ni mtu anajua vitu vingi sana. Nilimuuliza, alinifafanulia vizuri sana. Vizuri sana. Sikuenda moja kwa moja kwamba nataka msaada anielekeze, lakini akaniambia kuna watu wana uwezo wa kutoa jini mahaba. Sasa nikamwambia, sasa wewe unanirudisha kule kule, kwa sababu yule pia aliniambia yeye ana watu wa kuweza kunitoa jini mahaba. Akasema ni sawa, lakini unatakiwa upate mtu ambaye kweli anaweza kukusaidia hiyo hali. Alafu kwenye maisha tunaishi, tuna marafiki, sio wajue kwamba wewe unaendaga kwa waganga, sio vitu vizuri. Tukikutana tunaweza tukaongea vizuri. And sijui kwa nini, yani sijui, unajua mimi nilikuwa nimemweka madam kando kabisa, yani sitaki kuonana naye, yani hivyo. Lakini tulionana naye na akasema nimefuatilia, unajua kitu chako ni kitu changu, nimefuatilia sana, nimefuatilia, kuna mtu anaweza kushauri kitu. Nikamwambia okay, ongea naye kwenye simu. Akanipa, nikaongea na huyo mtu kwenye simu, akaniuliza maswali, akaniambia ni kweli unasumbuliwa na jini mahaba, tena jini mahaba wako ana wivu sana, hutakiwi kuchelewa, anaweza akaanza kukuletea shida kwa sababu ana hasira sana na wewe. Nikajikuta naingiwa na hofu, yani kwa maneno ambayo yule mtu aliniambia, inaonekana pia anajua mambo mengi, yani zaidi ya yule mzee, namna anavyofafanua, anavyodadafua mambo. Akaniambia ni kitu cha dakika chache na kila kitu kinakuwa kimeisha. Nikamwambia kweli, ni kitu cha muda mfupi sana na jambo linakuwa limeisha. Huyo mdudu anatoka. Anatoka kabisa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia madam, haya mambo yananivuruga sana. Unajua kwenye maisha yangu mimi sijawahi kukutana na hizi cases, yani yananivuruga. Akaniambia usivurugike. Kwa hiyo nikamwambia poa basi, nikipata muda atakucheki. Rafiki yangu yule mzee akawa ameshamtafuta mtu. Yani yule mzee kashanitafutia mtu. Mshikaji ananisisitiza niende. Na ukiniuliza mpaka leo nini kilitokea, nikaacha kumwamini rafiki yangu wa siku zote ambaye tumekuwa naye tunapambana, tunashauriana mambo mengi, nikaamini kile anachokisema madam. Labda kwa sababu aliingia na staili, kwa nini usimwambie mama? Unaona, mwambie mama. Mama anasema mpaka niende. Sasa kati tunangoja mpaka uende kwa mama. Embu huyu mtu anasema ya mambo, huyu jini mahaba anaweza akakuletea shida. Kabla hajaanza kuleta shida, ni vyema usovu kwanza hii changamoto, ukamsikilize huyu mtu kwanza. Pasipo kufafanua sana, yani ufafanuzi, yani nilivyoongea naye tu kwenye simu, yani sijui kama nini kilitokea, nikasema sawa tutaenda. Nikamchenga rafiki yangu, niko busy, niko busy kesho hivi, yule mzee ananiuliza vipi, namwambia mzee nitakucheki na nini na nini. Kwa tukaenda moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa huyo mtu. Mimi nilimuona mtu alikuwa amevalia mavazi ya kanzu na barakashia yake, na ni mtu tu wa makamu, yani ni mbaba tu wa makamu. Tumefika pale, tukaingia hiyo sehemu, kuna mkeka, nikaketi kwenye mkeka na yeye akaketi kwenye mkeka. Akaniambia pole sana, pole sana. Wewe hiki kitu nakiona, yani nakiona kabisa. Sijajua hata hiki kitu kinakusumbua kimetokea wapi. Yani huyu jini mahaba kwa nini akusumbue? Imetoka kwenye familia, yani alikuingia katika majira gani? Lakini kwa sababu umekuja tunaweza tukatazama. Sasa Razak anasema mimi nilikuwa niko hapa, mimi sijai kwenda kwa mganga. Sijai kwenda kwa mganga, sijai kwenda kufanyiwa dua, sijai kufanya yani hivyo, yani maisha yangu ndo hivi hivi, yani unaamka kuna kucha, unamshukuru Mungu, pambazuka, maisha yanaendelea. Nimefika hapa, kuna kitabu ambacho mimi sijui hicho kitabu ni kitabu gani, lakini ni kitabu ambacho kimefunikwa na cover nje. Hicho kitabu kimetiwa mkasi, yani kuna mkasi, na huu mkasi sio mkasi mkubwa, ni mkasi mdogo, umefungilizwa kwenye kile kitabu.
Kuna mtu unaweza unaelewa eh? Kimefungilizwa kwenye kile kitabu. Halafu ananiambia shika hiki kitabu. Yaani nishike kitabu kwa namna hii. Upande moja yeye anashika ule mkasi kwenye upande moja. Unajua mkasi ili ukate si una pande mbili. So ule viduara viwili ukiwa unakata si unaingiza kwenye vile duara ndio unakata. Sasa upande mmoja uko kwake, upande mmoja uko kwangu. Kile kitabu kimefungiliziwa pale katikati. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hapa, ina maana yeye anaanza kusema maneno. Maneno ambayo anayazungumza ni kuuliza maswali kile kitabu. Na kile kitabu ndio kina majibu ya kile ambacho mimi ninapitia. Kwa mfano, je, huyu kijana anaitwa Razak, binti fulani, labda mtoto wa fulani fulani, na zaidi jina linalotumika ni jina la mama, labda mtoto wa bi fulani. Ehe. Je, ni kweli anasumbuliwa na jini mahaba? Sasa kile kitabu kile, kama kweli inasumbuliwa na jini mahaba, ina maana kile kitabu kinajitengua, yani kinajipindisha pap, yani kinajitap kule kama kinataka kudondoka. Kwa hiyo yule anakidaka, anakileta tena, ina maana anakishikilia tena. Je, hii hali ni ya muda mrefu au ya muda mfupi? Na kama ni hali ya muda mrefu, hii ni hali ya muda mrefu au ya muda mfupi? Kama ya muda mrefu, basi kitabu dondoka. Alivyozungumza hivyo, kile kitabu kikajigeuza kikadondoka. Na kwa nini nakwambia kitabu kinadondoka? Mimi nimekishikilia kitabu. Yaani nimeshikilia kitabu. Ina maana mimi nimeshikilia ule mkasi nimeushikilia. Hata nasema nakwambia sasa hivi ninabana hapa, hakiwezi kudondoka kile kitabu. Lakini nakwambia nakuta kitabu kile kimedondoka. I don't know, sijui ni teknolojia gani, sijui ni utaalamu wa namna gani. Yaani kwamba kitabu kinaweza kikasema ukweli wa maisha ya mtu. Kwa hiyo ni kweli kwamba huyu mtu adumu kwenye mahusiano na nini, kitabu kinadondoka. Je, hivi vitu vinatokea wapi? Ni kwamba yani hii hali ya huyu mtu ameipata akiwa wapi? Ni akiwa tu kwenye movement za maisha hapa mjini tu kwenye kutafuta chochote, au zinatokea kwenye familia? Kama zinatokea kwenye familia, kitabu kidondoke. Kile kitabu kikadondoka kecha. Na kama hivi, kwa mfano hilo swali linaweza likaulizwa mara mbili. Ni kama hii hali imetokea tu katika movement za maisha, labda kuna mtu mbaya akamtumia huyo mdudu mbaya, kitabu kidondoke, kitabu hakidondoki. Wewe unakishikilia, nasema yani mimi hapa hiki kitabu hakidondoki. Akaniambia bila shaka wewe mwenyewe umeona nini kinachokusumbua, lakini hata usijali, hapa tutakufanyia ile jambo na litaisha. Litaisha. Ila nilishangaa sana, yani kama kitabu kinaweza kikanisoma mimi matatizo yangu nini. Na hata nikamwambia umemjuaje? Maana madam yeye alikuwepo hapo tu pembeni. Nikamwambia, nikamnong'oneza, umemjuaje huyo mtu? Akasema ndio hivyo, kuongea na watu, watu wanaojua watu sahihi. Sio mtu unaenda hana cha kukusaidia na kupotezea muda, zaidi zaidi anakuchora tu na vitu kama hivyo. Nikamwambia nimeshangaa, kitabu kinawezaje kujua matatizo yangu? Akasema yani kinaweza kusoma ili tatizo linasoviwa tatizo. Unajua mambo ya kwanza kusema itakuwa labda, itakuwa labda, hakuna moja kwa moja tatizo linalojionyesha. Kwa hiyo hapa ina maana anajua anaenda kudili na kitu gani, kwamba huyu aliingia hivi, anatokea wapi. Kuna hivi unakutana navyo unalogewa tu, mtu anakutupia tu, nataka huyu ahangaike awe muuni mpaka apate ukimwi. Unaona mtu anakutupia tu kwa kadudu. Unajikuta we kila siku wewe na wanawake unajiuliza hii hali mbona sikuwa nayo mwanzo? Yani huwezi kutulia. Leo na mwanamke huyu, mchana na mwanamke huyu, jioni na mwanamke huyu, mpaka unapata na maradhi. Ndo unakuta vitu vimetumwa. Lakini sasa hii inaonekana kwamba hii kitu ni ya muda mrefu nayo. Wapi? Nyumbani. Yaani kwamba hii hali mimi imetokea wapi? Nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo hiyo, yani siku hii yeye mimi Nashughulikiwa. Kwa hiyo sasa kwenye kushughulikiwa hapa ndo hatakuwa ye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana ndo watakuwepo watu wengi, niliambiwa watakuwa watu wengi ambao ndo wataanza kunishughulikia ili kumshughulikia huyu mdudu aweze kutoka. Nauliza, akitoka nitaonaje? Yenye anapotoka sasa uje ni maaba, kwa mfano niko naye anaondoka, anaongea, akasema yeye ataongea, anataka nini? Unaona eh? Kwa nini uko hapo? Anataka nini? Kwa tutamsikiliza. Unajua kwa sababu sijawahi kufanya hivyo vitu, unaona vitu vya kushangaza. Kwa hiyo itafika muda ataongea. Kwa hiyo ile hao watu watakuwepo ambao sasa wenyewe ndio watakuwa wanamuamsha huyu mdudu atoke sasa ndani yangu. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo, msikilizaji. Naamini katika mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Razak kuna kitu unajifunza, kuna kitu kinakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio, nikutakia usiku mwema msikilizaji.